Nilipata alama 258 shule ya Injira. Sikuenda secondary, mzazi aliniambia hana pesa, ndio maana nilikaa tu nyumbani. Niliambiwa shuleni baada ya mtihani tupeleke fees yenye imebaki na kuku ndio atupe makaratasi ndio tuende kwa shule ingine. Mimi kama Cedric Mkomani ningeomba mbunge wangu Ikana anisaidie, na ukinisaidia niende shuleni nasoma kwa bidii na nisaidie wenzangu. Na nimeuza miwa kuanzia 2017 nikijisomesha, nikinunua vitabu, hata nikinunua chakula. Naishi na mzazi mmoja. Mama alienda 2015 na akaenda pengine. Nimeishi tu na baba mpaka hapa. Anafanya tu kazi ya kulimia watu tukinunua chakula. Nilikuwa nikate tu nyasi nikiuza tena nyumbani. Nalisha watoto wetu wadogo na pia mimi nimekuwa nikomboa miwa naleta hapa town. Nikipata pesa nanunua nguo, chakula, nanunulia watoto wetu tena watoko nguo, na nikinunua vitabu na uniform. Nimekuwa nikifanya kazi kuanzia 2017 nikienda shuleni kama weekend ndio nakuja kuuza miwa. Tuko watoto watano, wa kwanza ako form 2 na mimi ndio wa pili, watatu wako grade 4, wengine wawili hawajaenda shuleni.
Nimeshangaa kuona huyu mtoto hapa, maana huyu mtoto ameuza hapa miwa sana, na sijui mama ya huyu mtoto anamuona ama muoni, anajua alizaa mtoto akaacha mahali. Ni uchungu kama sisi wa mama tumesikia uchungu huyu mtoto kutembeanga na miwa, sababu anaweza kuwa nguzo muhimu baadaye, haswa wale wa viongozi wetu. Muangalie huyu mtoto tafadhali, viongozi ambao tunachakua, hata president wetu akiwa William Samoei Ruto, watoto kama hawa unatuangalilia jamani, tunataka hiyo CDF ikuje, upewe wabunge, watoto kama hawa wapate kusoma waende shule. CDF ilikuwa inasaidia watoto kama hawa. Ukienda kwa mbunge na mtoto kama huyu, ningetoka hapa niende kwa Ikana na huyu mtoto leo, Ikana angeenda kutoa kwa CDF apewe huyu mtoto aende shule hata kama ni ya kutembea, maana anatoka Muranda, alikuwa anasoma Injira Primary.
Sababu hawa watu wanapweka kule Nairobi mambo ya CDF, hawajui mambo ambayo iko hapa. Mimi nashukuru Rais Ruto amesema anatambua walio chini. The only way ya kutambua mtu aliye chini ni CDF. CDF ndio imejenga haya madarasa hapa. Tumefungua madarasa, beautiful classrooms that will improve the quality of education. Hii haikujengwa na harambee. Matajiri hawakufanya harambee hapa. Supreme Court haikufanya harambee hapa. Activists hawakufanya harambee hapa. Ni pesa ya CDF ndio imejenga madarasa haya. Kwa hivyo hii pesa ya CDF sio ya kupigwa. It's not a punching bag ya watu kupiga piga. We are bold. We are not afraid of anybody. We owe nobody allegiance except the people of the Republic of Kenya, wale ambao wametuweka katika bunge. National Assembly Select Committee ya CDF, mimi ndio nitakuwa na hiyo bill na wenzangu, tukizunguka Kenya tukichukua maoni na kuitengeneza iwe sheria ili miaka ijayo isije ikasumbuliwa tena.
Mimi nasema, Biblia nasema ukiona mlango mmoja unafungwa, mwingine umefunguliwa. Na mshukuru sana Martha Koome. Alisema CDF ifungwe, lakini hakujua anaerevusha mwerevu. Sasa walituenjoy wakasema kila mara CDF, kila mara CDF. Sasa tumesema katiba inatupatia nguvu nyinyi wananchi kuamua CDF ikue ama isikue. CDF ikue. Kipengee cha kwanza kinasema sovereignty of Kenyan people is by the people of Kenya. Sasa Martha Koome, Chief Justice wetu, tunakushukuru. Umerudishia CDF kwa hawa, na hawa wamesema CDF ikue. Sisi kule bungeni tunaenda kuiweka katika katiba na itakuja kwenu, mupitishe haraka so that kesho, kesho kutwa, mtondo mtondoko, kusikuwe na mtu wa kutisha sisi na CDF.
Kama Wizara ya Elimu tunatambua kuwa umuhimu wa CDF. Katika mwaka wa 2012 tulikuwa na mashule ya sekondari 6,500. Saa hizi tuko na mashule 9,300 hivi, na hiyo yote about 2,800 ambayo Ambazo tunaweza kukadiria kuwa ni CDF ndio imechangia a large percentage. So CDF has played a significant role in our country.